Baada ya kimya cha muda mrefu sana cha lebo kubwa ya muziki nchini Tanzania, nazungumzia Kings Music Records, hatimaye wametoa kionjo cha wimbo wao mpya ambao wameupa jina la Rafiki, ambao unatarajiwa kuachiwa siku ya Ijumaa, nazungumzia Novemba 28 mwaka huu 2025. Sasa kwenye hicho kionjo Alikiba anaonekana akiwa anaenda kukopa pesa kwa rafiki yake ambaye rafiki yake ni Nanga OG, OG baba. Alafu rafiki yake anamnyima, alafu anarudi kucheza bao, anaanza kumtangaza. By the way, ukipita kwenye page ya King Kiba Glam, lakini pia ukipita kwenye page ya Kings Music pamoja na page ya Alikiba mwenyewe, I mean King Kiba Gram, Nanga OG pamoja na Kings Music, ndo utakutana na hii post ambayo ni sharing post ya ujio wa hii ngoma. Ni kionjo actually, ni kionjo cha ngoma ya Rafiki, na ni kionjo ambacho kimekuja mara baada ya zile vuta nkuvute, huku Tommy Flavour hayupo, huku nani, huku nani. And I thank God niliwahi kufanya interview na Alikiba King himself, na akaniweka wazi kabisa watu waliondoka kwenye lebo na watu waliopo, in which Vanillah yupo. Hata ukisikia kionjo cha Rafiki unamsikia Vanillah, lakini pia lebo inamiliki Alikiba mwenyewe as CEO, lakini msanii wa lebo, lakini pia Abdu Kiba yupo. Walioondoka ni wawili tu, yule anaitwa Tommy Flavour pamoja na K-Tuga. So ni ngoma ambayo inakuja Watanzania wakiwa wamemiss ladha ya Kings Music, na pengine wanatamani kusikia ubora upo ule ule, tofauti na vile walivyokuwa wa tano, maana ilikuwa Abdu Kiba, Alikiba, and we had K-Tuga, Tommy Flavour pamoja na Vanillah. So we have these three masters, ambaye ni Alikiba, Abdu Kiba pamoja na Vanillah. Itaenda kuwaje? But I like the way Alikiba anatumia hawa ma content creator pia kwenye kazi zake. Unajua zamani ilikuwa inaonekana kama Alikiba hajichanganyi kabisa, unajua zile, lakini sasa hivi namuona kabisa kwenye, yani hajichanganyi kwenye hawa ma content creator, sijui ma TikToker, sijui nini. Ilikuwa inaonekana Alikiba yeye anatumia video vixens, yani amenyoka tu hivi, anakoenda anakuona ni pale. Lakini sasa hivi unaona anawatumia hawa wakina Nanga, which is ukitazama unaona zaidi ya video, unamuona Nanga anavaa uhusika wake kama ambavyo inatakiwa. Na hii ni mara ya pili nafikiri Alikiba anafanya kazi na Nanga. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye ngoma yake ya Ubuyu. Ubuyu umenikaba. Hawaimbi hivyo. Hiyo ni idea tu ya melody. Ila melody haiko hivyo. So sasa hivi anakuja kufanya naye tena kwenye Rafiki. Na sijajua kama ni Nanga peke yake yuko humo ndani au ni kionjo ambacho ameamua akitoe ndo kina Nanga tu. Lakini ni project ambayo tunasubiri kwa hamu kuiona, kwa sababu Kiba na watu wake wamekuwa kimya sana kwenye swala zima la kuachia ngoma. Ngoma ya mwisho ya Kings Music ni ipi? Mniangalie hapa. Ngoma ya mwisho ambayo walikuwa wote like Alikiba, Kings Music, Alikiba, Abdu Kiba, K-Tuga, Tommy Flavour, na nani mwingine na Vanillah. Sijui ni ipi, niangalie hapa. Sikumbuki hata ni ipi. Sijui la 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 la. Asa la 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 ni 2 years ago. 2 years ago ni muda mrefu sana. So I don't know what happened, lakini tuko tayari kuipokea hii kazi mpya ya Alikiba na ndugu zake. Na Ali alikuwa anasema mara kadhaa, alikuwa anasema kwamba wako tayari kuja kutoa burudani na wale waliobaki. So Rafiki exclusive tarehe 28 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2025. And by the way, kama watafanya Uzinduzi pale Crown utaona live eti live utaona matukio kupitia Rick Media. So you just stuck there. Sisi tutakuletea hapa chochote ambacho utataka kukisikiliza kwa Ali, sisi tutakupa vile inavyotakiwa. Lakini ndo hivyo, sijui nikupe kionjo kidogo au kionjo kitakuwa na copyright. Hiki kionjo ndugu Juma Koba KB Pixel. But ndo hivyo nikasema nije nikwambie bana, Ali ana jambo lake na watu wake. So just stay there. Wewe unatamani kumsikia nani sana, eh? Nani ambaye unatamani kumsikia kwenye hii Rafiki? Boomba Boomba Gang, we out.